Wanaishi na kula karanga kila kukicha. Sina jinsi ya kukataa kupewa taarifa ya wanaokula karanga. Sina jinsi. Watu lazima wanitumie kwa sababu wanaamini ufumbuzi uko kwa T.R.Msigwa. Lakini ushauri wangu kwangu kwao ni vizuri wakaamini au wakapeleka taarifa kwa alosababisha hayo. Tunapata wakati mgumu sana kufikiria ili kuweza kuondoa changamoto zilizosababishwa na mvivu wa kufikiri na kibaraka, na anoamini ataimarika kwa ndoto za watu wengine. Ingependeza zaidi yule aliyosababisha hayo akayatatua hayo, lakini hatuna jinsi. Ukituletea kwa nafsi safi, tutakusaidia kwa nia njema. Inawezekana ukachelewa kufika, inawezekana ukawahi zaidi. Nimemtibu mama mmoja leo siku 10, kala karanga miaka 20. Tumepambana naye kwa siku 10, tumepata mstari mmoja, sura yake imerudi. Sio ile sura ya karanga. Sura ya karanga ni nyingine na sura ya uhalisia ni nyingine. Sura ya uhalisia ni nyingine. Ni vitu viwili viko tofauti. Lakini ikiwa tabia yako sio kujistiri wewe, hutomstiri mwingine hata uliokuwa naye, kwa sababu sio desturi yako, sio nature yako. Mtu mwenye ufahamu mzuri zaidi ni yule anayejitambua na kujistiri mwenyewe. Kwa ndugu zangu, mlioamua kumtumia bundi, mlifanya makosa sana, kwa sababu uwezo wake wa kutafakari mambo, na hasa makabila kama haya ya mtu huyu, yanachoangalia katika maisha yao ni maslahi zaidi kuliko utulivu wa kimwili na wa kiroho. Nimefanya research, nimetembelea katika kanda hizo, nimezungumza na wadau wa kanda hizo, nimeona na nimejidhihirishia kuwa kumbe hawa ndio maana wako hivi. Kwa hiyo mlikuwa mjenge hoja kwa hoja, sio kutuma watu ambao hawajitambui na hawana wanalojua katika hii dunia. Wanaishi kwa mihemko, wanaishi kwa kutumia mawazo ya watu wengine, wanaishi kwa kutumwa ili mradi wapate wanachokitaka katika safari yao ya maisha. Uvumilivu kwao ni ndoto na ni kitu hakipo. Kwa hiyo ingependeza zaidi, na nilisema niseme tena leo, sio busara kujibu kila unalolisikia au kujibu shambulizi unaoshambuliwa. Si busara hata kidogo. Ni busara kufikiri kwa kina. Ni yupi alioasisi shambulizi hilo, alitumia njia gani na lengo lake ni nini? Hilo ndo jambo zuri zaidi. Ukilijua unaweza ukajibu kwa ufanisi zaidi, kwa sababu unajua chimbuko la yule aliyofanya hivyo. Lakini lazima utambue kuna mnyama huwa hapandi mti. Ukiona mbwa yuko juu ya mti, ujue kuna aliyempandisha. Ujumbe wangu kwa nukta yangu ya pili, njia pekee ni kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinawakabili unaofanya nao kazi au unaowahudumia, si kutafuta mtu anayetatua changamoto hiyo wanayoonekana na watu wengine wakamfata. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa na haitokusaidia. Haitokusaidia. Leo watu wanapofikiri zaidi, leo mtu alikuwa anatumia kondom, sasa hivi kuna mtu anatumia dawa. Leo kule kijijini kwetu kuna mtu anatumia anameza tu mbegu fulani mbili, akimeza hakutani na kitu chochote kupitia njia yoyote. Leo kuna mtu anatumia mahindi haya mahindi kwa namna fulani, ukiwa na maambukizi mwili wake unakufa ganzi, au ukiwa na sumu yote mwili wake unakufa ganzi. Watu wanafikiri.
Watu hawaishi kama nini, kama roboti, hapana, anaongozwa na remote, hapana. Watu wanafikiri. Sasa ukiziwia watu kufikiri, maana yake unatumia nguvu kuliko maarifa, na watu wa namna hii ushindi wao huwa ni mdogo sana. Utashinda kwa muda mfupi, lakini hutoshinda kwa muda mrefu, kwa sababu unatumia nguvu kuliko maarifa. Vizuri zaidi, jifunze kutumia maarifa kuliko nguvu. Kwa hiyo tutaendelea kuona na kusikia watu wanaendelea kukwama kwa sababu wanataka kutumia nguvu kuliko maarifa. Lakini nilisema sintosema sana katika siku ya leo, na nitaendelea kusema au kutoa ufafanuzi kutokana na yale ninayoyaona au ninayoyasikia baada ya kukutana na wadau mbalimbali, kushiriki vipimo ninavyoshiriki ili kuweza kupata ya kusema na kushauri kutokana.